Praise God.
Mungu asifiwe.
We are dying because we don't have the word of God.
Tunakufa kwa sababu hatuna neno la Mungu.
Even if we have the word of God, we are leaving the word of God.
Hata kama tukiwa na neno la Mungu, tunaliacha neno la Mungu.
We are trusting what people say.
Tunaamini kile ambacho watu wanasema.
This is the biggest problem.
Hili ndio tatizo kubwa.
The biggest problem.
Tatizo kubwa.
Life is journey.
Maisha ni safari.
Life is journey.
Maisha ni safari.
It is true.
Ni kweli.
If you don't trust what God says,
Kama huamini kile ambacho Mungu anasema, utageuzwa.
you will be diverted. He came one of the man, very rich man, very rich.
Akaja mwanamume mmoja, tajiri sana, tajiri.
In those days, I used to have nothing.
Katika siku za nyuma sikuwa na chochote.
He said, "I've seen you, young boy."
Akasema, nimekuona kijana.
He came to me.
Akaja kwangu.
Yeye ana showroom magari ya hizi Range, sijui Vogue, sijui V8, sijui nini, ndio magari yake, na ndio showroom yake hiyo. Praise God, hallelujah. He came to me. Na alikuwa anafanya kazi na anafanya kazi serikalini.
Akaja.
So he came to me.
Kwa akaja kwangu.
So one of my friends, he said, "Go meet with this young boy."
Kwa rafiki yangu mmoja, Asema nenda kutana na kijana.
God has blessed him. You know, vizuri kujaribu watumishi, nenda kakuombee tu. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
And I speak what God say to him.
Na mimi nikasema kile ambacho Mungu alikuwa anasema.
So he said, "Everything you said is true."
Kwa akasema kile ulichokisema ni kweli.
He said, "Prophet, you don't have plan to build a church?"
Akasema, nabii, je, hauna mpango wa kujenga kanisa?
I laughed.
Nikacheka.
I said, "Our time will come."
Nikasema hapana, muda utakuja.
He said, "Me, I'm the one who supported one of the biggest church.
Akasema, mimi
Do you know the church so and so?"
Mimi ndio nilikuwa nasaidia kanisa moja kubwa. Unalifahamu kanisa la sehemu fulani?
I paid 80% money of that building.
Sema mimi ndio nimetoa asilimia 80 ya kujenga lile jengo.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Said, "Oh, if you have a plan about building the church, tell me.
Akasema ha? Akasema kama una mpango wa kujenga kanisa uniambie.
I will support you.
Nitakuwezesha.
I look at him.
Nikamtazama.
Inside I laugh.
Ndani yangu nilicheka.
I said, "You have nothing to do to me."
Nikasema wewe huna chochote cha kufanya kwa ajili yangu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
He said, inside, I said, I laughed at him.
Akasema ndani yangu Nilicheka.
I said, "You have nothing to do to me."
Akasema huna chochote cha kufanya kwa ajili yangu.
Nothing.
Hakuna chochote.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Because I trust what God showed me.
Kwa sababu niliamini kile ambacho Mungu alinionyesha.
And the people that God will use to fulfill his work, God showed me.
Na wale watu ambao Mungu alinionyesha kwa ajili ya kufanikisha kazi yake, Mungu alinionyesha.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
That's why in life, don't jump.
Ndio maana katika maisha, Usiruke.
The failure you are seeing
Kushindwa na kukuona
is because you want to jump with your own strengths.
Ni kwa sababu unataka kuruka kwa nguvu zako mwenyewe.
Listen to me.
Nisikilize.
Even if life is tough and hard,
Hata kama maisha ni magumu,
as long as you have what God said,
kwa kuwa una kile ambacho Mungu amesema,
eat chicken.
Kula kuku.
Because this word will come to pass.
Kwa sababu hilo neno litakuja kutimia.
This word will come to pass.
Hili neno litakuja kutimia.
No matter what happened, will come to pass.
Haijalishi kitatokea. Litatimia.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Listen to me.
Nisikilize.
You know, sometimes
Unajua wakati mwingine
people will love to be successful
watu tunapenda kufanikiwa Tunapokuwa vijana.
when we are young. But my dear, I'm telling you one thing.
Lakini rafiki yangu ninakwambia kitu kimoja.
You can succeed when you are young.
Unaweza kufanikiwa ukiwa kijana.
When you fail to maintain, you will end up dying poor in the shameful.
Ukishindwa kutunza, utaishia unakufa Ukiwa maskini.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Heri wale ambao walikuwa wakiwa vijana hawajafanikiwa wakaenda kwenye umri fulani wa utu uzima, ndio mambo yakawa vizuri, maana ule mwili wao wako salama zaidi. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, hallelujah.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Wako nini? Salama zaidi. Are you hearing what I'm saying?
Unaelewa ninachokisema?
So if you are here, no matter how you take time,
Kwa kama uko hapa, haijalishi itakavyochukua muda.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
You know, sometimes you can see, okay, Prophet Sanga, God has blessed it. My dear,
Unajua wakati mwingine unaweza kusema Nabii Sanga Mungu amembariki.
This age, you may see I'm happy.
Rafiki yangu, miaka hii wewe unaweza kuona kama mimi nina furaha.
I'm happy because I have Jesus.
Nina furaha kwa sababu nina Yesu.
I'm not happy because of the thing that is surrounding me.
Mimi sina furaha kwa sababu ya vitu vinavyonizunguka.
Because they work very hard to maintain.
Kwa sababu ni ngumu sana kuvitunza.
Yaani kuvitunza mpaka nifike miaka 50, 60 au 70 is another thing.
Hicho ni kitu kingine.
Kwa if I'm not careful,
Kwa kama siko makini,
inaweza ukadrop kwenye miaka 40. Asa imagine umedrop kwenye miaka 40, alafu Mungu amekupa umri wa miaka 80 kuishi. Are you hearing me?
Unasikia?
Umedrop nini kwa miaka mingapi? 40. Nothing is happening.
Hakuna kinachotokea.
Alafu Mungu kwa miaka 80 ya kuishi. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Unajua kuna umri kama kijana unaweza kwenda kwa mtu fulani ukaomba pesa, ni kawaida. Lakini kuna umri fulani, praise God, ukishafika, yani kumwendea mtu fulani unajiuliza mara 500. Praise God. I don't know, watu wazima wananielewa ninachokiongea hapa. Are you hearing what I'm saying? Are you hearing what I'm saying? Yaani kuna umri ukifika, yani hata kumwendea kumwambia unajiuliza mara kumi kumi. Praise God, hallelujah. Are you what I'm saying? Praise God. Unauliza mara kumi kumi, yani na shida lakini yani mimi kumfuata mtu fulani, yani basi bwana. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Lakini unashangaa ndio huyo huyo mtu ambaye nini anataka nini? Are you hearing me? So you young boy, if you're here, as long you are in Christ, trust him.
Kwa ninyi vijana kama mko hapa, kwa kuwa mko ndani ya Kristo, muamini yeye.
Don't rush because of what people they say.
Msikimbilie kwa sababu ya kila watu wanachosema.
Don't rush because there's some bill somewhere.
Msikimbilie kwa sababu kuna vitu sehemu fulani.
Keep waiting.
Endelea kusubiria.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Heri kuwa na mwisho mzuri kuliko kuwa na mwanzo mzuri. Take this word.
Chukua neno hili.
You know what I'm saying?
Umeelewa nilichokisema?
Kwa usipambane kutafuta mwanzo mzuri, pambana kutakuwa na subira ili uwe na mwisho mzuri. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Are you know what I'm saying?
Unaelewa ninachosema?
Kwa sababu mwisho mzuri, praise God, hallelujah, ndio ambao utakufanya uione hata mbingu. Lakini mwanzo mzuri haujui unakatia wapi. Praise God, hallelujah. Are you hearing me? Very, sababu mwisho mzuri ndio unafika hatua. Let's say for example, there's some my son there. Can you stand up?
Mwanangu pale unaweza kusema
Okay, my son there, stand up. Yes. Okay, another one there, the engineer there. Can you stand up?
mwingine pale.
Okay. Do you see this people you are seeing?
Je, unaweza kuwaona hawa watu?
Yani how? Hata wakiwa na milioni 200, 500, bilioni 1, they can't do anything.
Hawezi kutumia kwa chochote.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Age yao waliofika, they cannot be tempted with a women.
Hawezi kushawishika na wanawake.
Are you hearing what I'm saying?
Unaelewa ninachosema?
I don't know what I'm saying.
Sijui kama unaelewa ninachosema.
Age yao unaona pale. Ukimwona mtu mzima kama yule pale, anaweka na vitu asema huyu kachanganyikiwa. Si ndio hivyo? Is it true?
Je, ni kweli?
Wanasema huyu kachanganyikiwa, it's not normal. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are you know what I'm saying? So hey, huyu vipi? Yaani unasema this is not normal.
Sema hiki sio kitu cha kawaida.
Praise God. Kwa sababu age yao is too what? Too late. Praise God, hallelujah. Kwa wao wanaweza kuwa na assurance ya kuweza kuiona mbingu ingali hata kama wana pesa, hata kama ni matajiri, kuliko yeye kijana mwenye pesa.
Mungu asifiwe.
You can have your seat.
Unaweza kukaa.
Are we together? That's why I need you one thing.
Tuko pamoja?
Every word that your prophet is giving you,
Kila neno ambalo nabii wako anakupatia lichukue.
take it. Because if it's the word of God, your life is the best life.
Kwa sababu kama ni neno la Mungu, maisha yako ni maisha yaliyo bora.
Because we are living in the lies world.
Kwa sababu tunaishi katika ulimwengu wa uongo.
Praise God. Those who you were seeing like they are truly,
Wale uliokuwa unaona kama ni wa kweli,
but they are not truly.
lakini sio wa kweli.
Others, they can use a false trap
Wengine wanaweza kutumia mtego wa uongo
to bring you closely.
kukuleta karibu,
Praise God, hallelujah. To bring you closely.
kukuleta karibu, kukuleta karibu, na mwisho wa siku
To bring you closely. At the end of the day, it will kill you.
watakuua.
That's why in your life, what God is saying must be your pillar.
Ndio maana kwenye maisha yako, nini ambacho Mungu anasema lazima kiwe ndio nguzo yako.
What God is saying must be your pillar.
Kila ambacho Mungu anasema Lazima ndio kiwe nguzo yako.
Because what we need in this world,
Kwa sababu tunachotakiwa kuwa nacho katika dunia hii
to please God, not man.
ni kumpendeza Mungu, sio mwanadamu.
What we need, because we can't gain anything if we please man.
Kitu gani tunachohitaji? Kwa sababu hatuwezi kupata chochote tukimpendeza mwanadamu.
We can't gain anything if we please man.
Hatuwezi kupata chochote tukimpendeza mwanadamu.
Because our life is more of the word of God.
Kwa sababu maisha yetu yako zaidi kwenye neno la Mungu.
Out of the word of God,
Nje ya neno la Mungu
no life.
hakuna maisha.
Destruction.
Uharibifu, watu wanalia kila siku kwa sababu ya kitu kimoja,
People, they are crying every day because of one thing: trusting in the promise of people.
kuamini kwenye ahadi za watu.
And yet we know there is no life in the spirit of man.
Na wakati tunafahamu hakuna maisha kwenye roho ya mwanadamu,
There is no life in the word of man.
hakuna maisha kwenye neno la mwanadamu.
Listen, if a man, he will tell you,
Kama mwanadamu atakwambia
everything will be okay,
kila kitu kitakuwa sawa, wewe ukae kimya tu, usiliamini hilo neno.
you just cool. Don't trust. But if the man of God he told you,
Lakini kama kuna mtumishi wa Mungu alikwambia endelea kunyamaza kimya, kila kitu kitakuwa sawa, liamini hilo neno.
keep quiet, everything will be okay, trust that word. If a man, he promised you,
Kama mwanadamu akakuahidi subiri, usisubiri,
wait, don't wait. We die in the waiting.
utakufa ukiwa unasubiria.
But if the word of God
Lakini kama kuna neno Mungu
spoke to you, wait,
akasema nawe kwamba subiri, subiria, hili neno
wait. This word will give you a good life.
litakupa maisha mazuri.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Me, to be like the way I am now,
Mimi kwa kama hivi nilivyo sasa
what God say?
ni kile ambacho Mungu anasema.
What God say?
Ni kile ambacho Mungu anasema.
Even if God say, don't go to preach,
Hata kama Mungu akisema nisiende kuhubiri, siwezi kuja.
I cannot come. If I come here, I will preach a lie.
Nikija hapa nitahubiria uongo.
Praise God. I will preach a lie.
Mungu asifiwe. Nitahubiri uongo.
Praise God. That's why when you see challenge
Mungu asifiwe. Ndio maana unapoona changamoto
in any area of your life, in the marriage or in the business, God, you want to shape you.
katika eneo lolote la maisha yako, kwenye ndoa ama kwenye biashara, Mungu anataka kukutengeneza.
You want to remove your heart from trusting a man.
Anataka utoe moyo wako kutoka kumwamini mwanadamu na kufahamu kwamba hakuna maisha kumwamini.
And no, there's no life in trusting a man. There's a life in trusting God Almighty.
Kuna maisha kwa kumwamini Mungu.
There is a life in trusting God Almighty.
Kuna maisha katika kumwamini Mungu mwenye uwezo.
Because many people, they are dying now because of a promise of man.
Kwa sababu watu wengi wanakufa sasa kwa sababu ya ahadi za wanadamu.
They are dying now because of the promise of friends.
Wanakufa sasa kwa sababu ya ahadi za marafiki.
They are dying now of the promise of friends and the husband.
Wanakufa sasa kwa sababu ya ahadi za marafiki na waume zao.
Dying now.
Wanakufa sasa.
When you see challenge in the marriage,
Unapoona changamoto hata kwenye ndoa, kuna kitu hakikuwa sawa ndani yako.
something was wrong in you. What was wrong?
Ni kitu gani ambacho hakikuwa sawa?
You used to trust what your husband said.
Ulikuwa unakiamini kile ambacho mume wako alikuwa anasema.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Are you know what I'm saying?
Unaelewa ninachosema?
Praise God, hallelujah. God, He loved us enough to teach us.
Mungu anatupenda vya kutosha kutufundisha.
And He's a good father. He don't want us to die in vain.
Na yeye ni baba mzuri, ndio maana hataki tufe katika uchungu.
I'm in the marriage.
Niko ndani ya ndoa, nafahamu naposema,
I know. When I say, if you see something is not okay,
ukiona kitu hakiko sawa, maana yake kuna kitu hakiko sawa ndani yako.
something is wrong in you. You miss some mark.
Kuna mahali umekosea alama.
Because our strength and the power and the victory
Kwa sababu nguvu yetu na ushindi wetu
is in God's word.
uko katika neno la Mungu.
What God said will finish your race.
Nini ambacho Mungu anasema kitaumaliza mwendo wako.
What God said will finish your race.
Kitu gani ambacho Mungu anasema kitaumaliza mwendo wako?
Very important.
Muhimu sana.
What God said will finish your race.
Nini ambacho Mungu anasema kitamaliza mwendo wako?
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.